Ametuonyesha kwamba ana kitu ambacho sisi na Yanga anaweza kutusaidia akatuvusha nchi ya ahadi ambayo sisi tunaitaka na Yanga tufanikiwe msimu huu.
Hello, mambo vipi? This is the civilian One Man Army 6669 Masazi TZ. Nikiwa maeneo yangu hapa ya Mzinga. Tuko naye kiongozi atajieleza na atatuchangia mawili matatu katika siku ya leo. Kiongozi, habari yako?
Bana, mshukuru Mwenyezi Mungu. Niambie ndugu yangu.
Salama, kwema kabisa.
Safi, habari za kazi?
Salama kabisa. Sijui pande yako.
Karibu karibu Mzinga. Na kama ulivyosema hapa ni Mzinga, kuna matai mawili ya Yanga, lakini ulipofika leo kuna tai moja linaitwa Wakali wa Mzinga Kongowe Starehe Gharama, kama unavyoona nyuma yako hapa. Karibu sana maeneo ya Mzinga.
Asante sana.
Yeah.
Mimi ningeomba ujitambulishe kwa uchache ili mashabiki wakujue.
Kwa jina naitwa Salumu Chamunda, ni afisa habari wa tawi la Wakali wa Mzinga Kongowe Starehe Gharama, na ndipo maeneo uliokuwepo. Nadhani nikukaribishe ndugu mwandishi, tuendelee na harakati zako ambazo mkuja kuzitafuta ndani ya Yanga, ndani ya Wakali wa Mzinga.
Shukran sana. Kiongozi, msimu umeisha. Yanga ni bingwa kwa vikombe vyote kama ilivyoonekana na kama ilivyokuwa kiuhalisia. Na msimu pia umeanza, Yanga ameenda kuendeleza ubabe wake kwa Simba baada ya kumfunga mara sita mfululizo katika ngao hii ya jamii ya juzi. Unalizungumziaje kwa uchache katika upande wako wewe kama mzungumzaji?
Kwanza kama ulivyosema, tumeanza msimu wa ngao ya sana kucheza na watani zetu Simba. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo kwa kile ambacho tulikiandaa kama viongozi wa timu, kama viongozi wa matawi, kama idara ya wanachama. Nadhani kikubwa tulikuwa tunategemea lazima tupambane tupate ngao ya hisani, kwa sababu ngao ya hisani tuseme ni mwanzo wa mashindano ambayo yanakuja katika ndani ya nchi yetu. Na siku ya Jumaa ngapi ilikuwa? Siku ya Jumaa ngapi? Ilikuwa Jumanne ile. Nadhani ilikuwa siku kwetu bora wana Yanga, tukahakikisha tunapata alama tatu, tunamfunga mtani, tunachukua ngao ya hisani na tunaanza maisha mapya ya msimu katika mpira wa Tanzania.
Okay. Kumfunga mtani mara sita mfululizo inaashiria nini kwa upande wenu kama wana Yanga?
Mimi nadhani kumfunga mtani wana Yanga ni kwamba kitu ambacho tumekiandaa sasa hivi itakuwa ni cha kawaida, kwa sababu hakuna mashindano mazuri ambayo yanakuja kwenye mshini kwenu kama hujamfunga mtani wako. Sisi kama Yanga tumejisikia furaha kuhakikisha viongozi wetu wamepambana, tumewafunga tena watani. Nadhani safari yetu imekuwa nzuri ya kuondoka kutoka Tanzania kwenda nchi tuliokwenda, kwa sababu tumepata matokeo mazuri. Nadhani tungalipata matokeo mabaya katika mchezo ambao tuliocheza juzi wa ngao ya hisani, tungalikwenda huko vinyongo vyetu vimenyongea. Lakini na imani kwa kuwa tulipata matokeo mazuri, basi kila mwana Yanga alikuwa na furaha siku ile kuhakikisha timu yetu tunaifurahia na tumeanza mashindano mapya na tunaanza kupambana kwa niaba ya Yanga. Kila mwana Yanga sasa hivi ana furaha ni kubwa sana, ana kila kitu cha kujivunia. Kufunga mtani mara sita sio kazi ndogo, na tunatamani tuwafunge hata mara 10, lakini tunajua tutajipanga vipi. Lakini kwa mpango wetu tuwafunge mara 10 mfululizo, baada hapo tuwaachie wapumue.
Kikosi umekiona cha Young Africans
Nimekiona vizuri.
Kwa hiyo mechi iliyochezwa juzi ilikuwa ni mechi ya kibabe, mechi kubwa, mechi yenye hadhi ya kuitwa dabi. Na mtani wako katika papatu papatu ilipatikana goli moja ambalo pia Yanga ndo ameshinda. Unazungumziaje kikosi chako kwa ufupi au kwa uchache zaidi kulingana na performance uliyoiona katika mechi ya juzi?
Mimi labda niseme kitu kimoja katika mchezo wa juzi, kikosi chetu nimekiona kimecheza vizuri sana, kucheza vizuri sana, kwa sababu ninasema dakika 45 zilikuwa za watani, wakashindwa kuzitumia, dakika 45 zikawa za kwetu. Kwa hiyo tunasema ambayo natakiwa kama Yanga turekebishe ili tuwe bora zaidi. Na imani mwalimu aliona mapungufu na ameona mazuri. Yale mazuri atayaongezea, mapungufu atayapunguza. Sio kumaliza moja kwa moja kwa wiki moja itakuwa sio kweli. Lakini na imani kwa kikosi ambacho tulikuwa nacho, mwalimu akifanyia kazi ndani ya mwezi huu mmoja uliobaki, tutakuwa na kikosi bora sana ambacho tunaweza kushindana na timu yoyote, kwa sababu tuna uwezo wa wachezaji wazuri, tuna mwalimu mzuri, na imani tutakuwa timu bora sana ndani ya Tanzania katika msimu huu na tutasherehekea vizuri wana Yanga.
Umezungumzia masuala ya kuboresha baadhi ya sehemu. Ni wewe kama msemaji wa tawi la Mzinga, unaona ni sehemu gani iboreshwe zaidi ili kikosi kizidi kuwa imara kutoka hapa kilipo na kuendelea mbele?
Mimi nadhani katika kitu ambacho nilichokiona kwamba katika ule mchezo ambao ulioisha kwamba kama wachezaji wetu kuna muda walikuwa wanapoteza nafasi ambazo unaona kabisa kwamba ila akimpasia mwenzake tunapata matokeo. Bado na kwenye eneo la beki tulifanya makosa mengi, kwa sababu kama wapinzani walifika golini zaidi ya mara 4 kwa wakamfika kipa wetu, ina maana beki zetu zilikuwa zinafanya makosa. Ili tuwe bora zaidi, maana tuzuie yale makosa. Kama katika mchezo mmoja yasizidi makosa zaidi ya mawili. Unavyofanya makosa zaidi ya manne, maana yake timu sikio ya mabeki yetu hawakuwa vizuri. Kwa hiyo inamaanisha katika maeneo yote, eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, sasa tuweze kulaumu sana kwa sababu hatukutengeneza nafasi nyingi sana ambazo tunasema mshambuliaji wetu tuweze kulaumu. Tulitengeneza nafasi chache tukaitumia moja, na imani Mwalimu kama ameona yale mapungufu ambayo sisi tumeyaona kwamba wachezaji wetu lazima watumie nafasi ambayo tunazipata, penye kutoa pasi watoe pasi, kwenye kuzuia wazuie, ili mradi tuwe na timu bora ambayo tupate nafasi moja ili itumie tena, hasa kwenye mashindano ambayo tunakwenda kucheza ya klabu bingwa barani Afrika. Lazima ukipata nafasi uitumie. Beki hutaki kufanya makosa, sababu makosa ya kimataifa ukifanya kosa unafungwa. Maana yake itakuwa kwetu sisi sio mzuri sana. Na maana mwalimu akiyafanya mapungufu hayo kazi, basi tutakuwa na timu bora sana katika nchi hii na nje ya kimataifa.
Performance ya Djigui Diarra imeonekana juzi katika save zake. Una kipi cha kukijazia kwa upande wake?
Mimi Djigui Diarra kwamba makipa ambayo tulikuwa nayo Tanzania nasema hana mpinzani kwa sababu ni kipa ambaye ameshajipambanua, au ni msimu unakwenda sijui wa tano, ameshajipambanua ni kipa wa aina gani. Kilichobaki Mwenyezi Mungu tu amjalie uwezo wake usipungue, uendelee mbele na Mwenyezi Mungu ampe afya. Na imani tuna kipa bora sana ambaye anaweza kutuvusha hapa tulipo na kuelekea mbele, timu yetu ikafikisha mafanikio ambayo viongozi, wanachama na mashabiki tunayahitaji.
Azizi Andabwile amekuwa ni performance ya kipekee katika mechi ya juzi. Je, wewe unaona ile itakuwa ni endelevu au una kipi pia cha kumzungumzia au cha kumwambia Azizi Andabwile kama mchezaji wa Yanga?
Uzuri wake Azizi Andabwile ameonyesha kwa viongozi na ndio maana wakamuongeza mkataba miaka miwili. Kilichobaki mwalimu aliyokuja amempa nafasi acheze katika kile uwezo ambao alikuwa anacheza kama fluku. Kama alicheza juzi kwenye ubora ndo ule, na imani moja kwa moja anaweza kuingia kwenye kikosi na akacheza. Kama alicheza kwa fluku ndio tumwache mwalimu sasa ampe nafasi ili atuonyeshe tena Yanga kwa mimi nina uwezo ule kama ambao viongozi wameuona. Sababu na imani mtu mkubwa ambaye anaona uwezo wa mchezaji ni ile pale viongozi wanapokupa nini, wanapokupa mkataba, maana yake wamekuamini kwamba unaweza kufanya kazi ndani ya timu yetu. Kwa hiyo kama mashabiki kazi yetu ni kumuunga mkono, na ametuonyesha kwamba ana kitu ambacho sisi na Yanga anaweza kutusaidia akatuvusha nchi ya ahadi ambayo sisi tunaitaka na Yanga tufanikiwe msimu huu.
Performance ya muda imeshuka kwa asilimia kadhaa kwa muonekano ulioonekana juzi. Unaizungumziaje performance yake katika msimu huu?
Mimi imani yangu kwamba Mudathir haya kama kwa watu ambao wanamfuatilia, unajua muda achanganyi haraka kwenye mechi. Ndio kitu ambacho mimi nakifuatilia kila siku kwa Mudathir haya. Yaani Mudathir kwenye mechi yote wewe ukimchambua kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 utayaona makosa yake. Lakini muda akija kuchanganya katika huo mchezo mmoja utaona makosa yake. Katika mchezaji ambaye Tanzania mimi nakwambia ana ubora, ana ubora Mudathir haya. Nakupa hivyo kwa sababu hakuna mwalimu amekuja nchi hii kuja kufundisha mpira, iwe Yanga iwe timu ya taifa, ambaye alikosa kumpanga Mudathir haya. Huyo mwalimu hayupo. Maana yake ni nini? Maana yake ni mchezaji ambaye ana uwezo, anamuonyesha mwalimu kitu gani anachokitaka, anachompatia. Mimi nina imani mchezo wa juzi hakucheza vizuri kwa sababu yule ni binadamu, mtoto kusema ngumu, ametoa hajapumzika vizuri. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kuna siku binadamu anaamka vibaya. Lakini nina imani ana uwezo wa kuisaidia Yanga na kucheza, atacheza na sisi wana Yanga tukasherehekea vizuri na tukafurahia, tukapata matokeo ndani ya Mudathir haya akiwa kwenye pitch. Huo ndio ukweli wangu ambao mimi nauona Mudathir mchezaji ambaye kama Yanga bado ana nafasi kubwa sana ya kucheza.
Kutoka kwa Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans kimeiathiri vipi timu na kuna kipi unachoona kimepelea katika kikosi cha Yanga?
Mimi imani yangu kwamba Khalid Aucho yuko mmoja tu. Hawezi kuwa Khalid Aucho mwingine. Yaani duniani Khalid Aucho yuko huyu mmoja, kwa Afrika yuko mmoja. Sisi wana Yanga tunatakiwa tusahau kwamba Khalid Aucho ashaondoka, sawa? Kama ashaondoka isitokee sisi Yanga ndipo tutafanya vibaya tuanze kumkumbuka Khalid Aucho, hapana. Lazima tucheze kwa wakati ambao tuliokuwa nao. Khalid kashaondoka, tuende nao sasa hawa ambao waliokuwepo. Nina imani haiwezekani ukamvaisha Khalid Aucho na ukamvaisha na Mudathir, ukamvaisha na Andabwile, ukamvaisha na Musa Barakonte. Hapana, kwa sababu kila mmoja ana ukabaji wake, ana uchezaji wake, ana uchezaji wa mpira. Sisi kama Yanga kilichobaki ni kukubali kwamba Khalid Aucho kwa Yanga kazi yake ifanyaje? Imeisha pale alipotufikisha, tuanze maisha mengine, tuendelee wapi? Twende mbele kama alivyoondoka Mayele, alivyoondoka wachezaji wengine wote, ndio mpira huko hivyo. Na imani kwamba kila Mtanzania anajua kwamba Khalid Aucho alifanyia nini Yanga katika ile misimu ambayo aliocheza. Kilichobaki kuwaunga mkono wachezaji ambao walikuwepo, isitokee tena tukitokea siku tumetoka bado tunaanza kusema oh, angalikuwa Khalid bado kefungwa. Mimi kwa maana yangu nadhani huo utakuwa sio mpira, kwa sababu kila mchezaji ana wakati wake na ana muda wake kuitumikia timu.
Tetesi ni kwamba Aucho mmempeleka Singida, hajaenda kama ni transfer, mmempeleka Singida kwa ajili ya kuzuga ili aweze kurudi Yanga. Na limekaaje hili?
Mimi kama mwanachama wa Yanga, kama msemaji wa tawi la wakali wa Mzinga, kwangu mimi hilo nalijua viongozi, kwa sababu viongozi ndio wanatuletea wachezaji, ndio wanaacha wachezaji. Kama amempeleka Singida ili akapashe misuli moto ile arudi Yanga, tunasubiri madirisha yapo, dirisha kubwa lipo, dogo lipo, kubwa lipo, tutaona kama je yanayozungumzwa ni ya ukweli, na kama sio ukweli basi tutakuja kuona. Lakini kama ukweli amepelekwa pale akapashe misuli moto baadaye arudi Yanga, hiyo ni kazi ya viongozi na hatuwezi kuwalaumu. Hayo ni maono yao. Sisi kama mashabiki na wanachama ni kuyapokea kila ambacho viongozi wetu wameviona kuvifanya, ni kuwasupport pale ambapo wanapopatia, tunawasupport pale ambapo watakosea, kwa sababu ni binadamu, binadamu hakamiliki. Kuna sehemu atakosea, kuna sehemu atapatia.
Tukirudi kidogo nyuma kwenye mechi ya juzi ya Ngao ya Jamii, Inasemekana na inasadikika kwamba ile goli ni offside, mmepewa kwa ajili tu ya kuweza kuendeleza ubabe wenu. Unalizungumziaje hili?
Mimi nadhani ile ishakuwa story ambayo ishazungumzwa jana sana, juzi sana, leo sana. Kwa shabiki wote wa mpira ambaye sio timu yake anayoipenda atakwambia lile goli offside, sawa? Lakini kwenye moyo wake anajua mfumo wa mpira wa sasa ulivyo uko vipi. Mimi nina imani ule mpira kama Pacome angalikwenda kuupiga akiwa kwa muda ule ni kweli offside, lakini mpira ambao ameshauchukua Max, ashaupiga golikipa, ashakuwa rebound, inakuwa tena offside. Haina maana kwa mchezaji akiwa eneo la kuotea utapo kuja na mpira asipige. Mimi nadhani wazetu wapata pa kujishikia, lakini mwisho wa siku kwenye mioyo yao wanajua kwamba lile goli ni halali. Alafu mbona anazungumzia tu ile offside? Azungumzie ule mpira wa Dimbi ambao beki wao alianguka, Dumbi anaenda kufunga, alikuwa anaenda kufunga lile goli. Lakini sisi Yanga sisi tunalalamika. Tulikuwa tunajua kama mwamuzi pale kakakosea. Kwa sababu Dumbia alikuwa amemkwepa beki wa Simba Rushaina, Dumbia anaenda kufunga, mwamuzi akapiga filimbi ya faulu. Lakini mwisho wa siku mbona sisi tunalalamika? Hatulalamiki, lakini na imani kama tungashindwa kosa kufunga goli sisi tungalalamika kusema maamuzi afanyeje. Lakini hapo tunajua ukweli kwamba waamuzi nao ni binadamu. Lakini kwenye goli lile, kwa sababu watu wengi wamelichamvua, wanakuwa mbele soft side wao mashabiki wa Simba, kwa sababu wameshafungwa mara nyingi, wanaona pa kupoza mioyo yao, ndio bora wapoze kwa kusema lile goli offside. Haya, offside mechi 6, mechi 4 hawajafunga goli hata moja langoni kwetu. Je, hata offside hawajafunga? Maana sisi tuna ubora kuliko wao. Wao waandae timu yao, sisi tunaandaa timu yetu. Tutakutana tarehe 19 mwezi wa 11.
Performance ya kuwa juzi ilikuwa iko chini kabisa, na baada ya kukosa goli watu wengi, mashabiki wengi wa Yanga walianza kumwataki wakisema kwamba ni mbinafsi, ikiwa mechi ya nyuma mlitoka kumsifia. Limekaaje hili ni kwa upande wako?
Unajua mchezaji mkubwa kama anavyokuja kwenye nchi kama hii, lazima naye atafute umaarufu wake, umeona? Kile takiwa ni kumrekebisha kwamba unapocheza mechi kubwa, hakikisha kwamba kila mchezaji ndani ana umuhimu wake, si ndio? Usitake wewe ufunge goli ili upate mafanikio yako. Kwanza angalia timu inataka nini. Nadhani watu wengi tuzungumza juzi kwamba sio kwa mchezaji mbaya, hapana. Watu wanasema aangalie timu inataka nini, kwa sababu tungaliwafunga goli la pili Makolo, maana tulikuwa tunaua mechi pale. Lakini kwa sababu yeye alikuwa anataka ni mafanikio yake, aonekana mchezo kwenye dabi kafunga. Hilo ni haya ni mambo madogo madogo ambayo mchezaji na mwalimu anaweza akamwambia bana, katika mechi zetu ambazo za kuamua, akiona nafasi achia mpira, si ndio? Kwa hiyo hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu ni mechi ya kwanza, na imani atakaa na walimu, atakaa na viongozi, ataambiwa kiwango anacho. Wewe usema Celestin Ecua hana kiwango. Kiwango anaonyesha ni mchezaji mzuri ambayo tukiwa naye Yanga anaweza kutupa mafanikio, kutupeleka nchi ya ahadi.
Pointi ya watani ni kwamba ilikubalika na ilikuwa dhahiri shahiri kwamba mechi ya dabi inaenda kuamuliwa na waamuzi wa nje ya Tanzania. Lakini dabi ya juzi imechezeshwa na Arajiga pamoja na viongozi wengine ambao walisimamia ile mechi. Kwa upande wako limekaaje hili na unalizungumziaje?
Mimi labda nikuambie ndugu mtangazaji, viongozi wa Simba waache uoga. Umeelewa eh? Waache uoga. Sisi tunazungumza viongozi wa Yanga wana uoga. Viongozi wa Yanga likija jambo la makubaliano, hawasubiri jambo litokee, wanakuja in front kabisa kuambia hii tumeshakubaliana, sawa. Viongozi wa Simba kama kweli walikubaliana mechi ya juzi waamuzi watoke nje ya Tanzania, siku ambayo Arajiga anatangazwa kuwa mchezaji wa ile mechi, itakiwa watoke mbele waseme TFF na bodi ya ligi, kipi ambacho kinachoendelea? Tumekubaliana mechi yetu achezeshe refari kutoka nje ya Tanzania. Leo vipi achezesha mechi mwamuzi kutoka ndani? Ndio ilikuwa sahihi hiyo. Lakini unasubiri mechi imechezwa, mechi imeisha, mechi imefungwa, unaojiwa unasema wote tulikubaliana sisi refa atoke nje. Au unamwambia nani sasa? Lakini nyinyi mlikaa ndani, amkutoka nje kuambia. Sisi viongozi wetu Yanga sisi tuna imani nao, kwa sababu likitokea jambo ambalo halina makubaliano hawezi kusubiri kesho, lazima atasema leo ili kesho sisi tukaseme. Lakini unavyosema baada ya kufungwa, kwa wanachama ambao wenye uelewa wao, ndio panapokuja shida pale. Mzee anaonekana kila siku yafai yafai, kwa sababu utoki mbele front moja kwa moja, toka pale kitu ambacho kiko mbele. Mwamuzi ametangazwa, si ambao mlikubaliana, tokeni mbele, semeni kama viongozi, wanachama wenu wakusikizeni, sawa. Mkija kufungwa inajulikana, sawa, kwamba kumbe waamuzi walikubaliwa kutoka nje ya Tanzania. Sasa imekuwaje waamuzi achezwa ndani? Sasa yale ambayo yako ndani kwao sisi hatuyajui, lakini na imani uongozi wao wanataka kunyooka, wanyoe kwenye majambo, wasio wanaficha majambo, kwa sababu wanajua mbele huja kuongea watasapotiwa. Kama kuna ubaya sema ubaya, kama kuna uzuri sema uzuri. Mimi nadhani kwenye ile viongozi wa Simba walikosea, kama Yanga walikubaliana kweli marefa atoke. Hata si Yanga tunapenda. Sisi tunapenda. Sasa kuja marefa nje hapa. Hatujawapa chuma mbili. Tumewapa chuma mbili. Warefu watoke nje hata kama Ulaya wawalete. Na sisi tunataka hivyo kwa sababu kuna mapungufu wala sisi tunayaona. Kwa hiyo tunatunyima ushindi. Mfano mfupi ni kwamba Dumbi alikuwa goli lile, lakini mwamuzi akasema faulu. Umeona? Kwa hiyo sio wao, na sisi tunapenda marefa wa nje. Waite marefa wa nje mechi zote. Tuko tayari Yanga kutwanga nao.
Kikosi kimesafiri kimeelekea Angola kwa ajili ya mechi ya kimataifa, na ni mechi ya awali katika mzunguko wa awali ambao Yanga anaenda kuanzia. Una tegemeo lipi katika mechi ya leo kulingana na hadhi ya mpinzani wako kama umeifuatilia?
Mimi ukilizungumzia mechi ya leo, kwanza kuiombea timu yangu ifanye vizuri katika mchezo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ni katika vitu ambavyo sisi Yanga vinatutia masikitiko sana kuhakikisha tunafanya vizuri, kwa sababu wenzetu wanatuimba sana katika mazingira kwa tunayo wanatufunga, lakini kimataifa sisi tuko bora, sawa. Nina imani mchezo utakuwa mgumu kwa sababu klabu bingwa ni klabu bingwa. Sawa, inasemekana timu ni dhaifu, lakini mwisho wa siku wao ndio washindi wa pili kwenye ligi ya Angola. Na Angola hakuna timu dhaifu. Ukiona timu imeshika nafasi ya pili, maana yake imepambana timu mpaka imeshika nafasi ya pili. Mwisho wa siku imefanya usajili wa maana wanakuja katika klabu bingwa. Nina imani mchezo utakuwa mgumu, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, kila ambacho tulichokiandaa tunakwenda kukipata katika mchezo wa leo. Mwisho wa siku tupambane, tusifungwe, bora tupate saji ya kumaliza mchezo nyumbani. Lakini kusema mchezo wa klabu bingwa hakuna mchezo rahisi, mimi sijauona. Na tukikenda katika kusema timu dhaifu, tutakuja kuaibika. Lazima viongozi wetu najua wako makini, makocha wako makini, wachezaji wako makini, lazima wakapambane kuhakikisha sisi tunashinda mchezo wa leo, kupata alama japo moja, kisha tutakuja kumaliza mchezo nyumbani tarehe 28.
Kwa kikosi kilichosafiri, wewe ungependelea ni kikosi gani kianze kama first 11 ili kupata ule ushindi wa katika kikosi cha kwanza?
Sasa hapa labda useme kama nilivyosema kikosi cha nipange mimi, lakini mwisho wa siku mwalimu ndo anakaa na wachezaji. Mimi nitapanga kikosi ambacho cha majina ambayo mimi yapo kwenye mioyo yangu au kwenye mtazamo wangu. Na nitachokipanga mimi sio kwamba kikosi ambacho mwalimu atakipanga. Ukiniambia nipange mimi kikosi, nitakipanga hivi kama ifuatavyo, ambapo mimi nataka kikosi timu iimarike zaidi, sawa? Labda namba moja nitaanza na Djigui Diarra, namba mbili atacheza Israel Patrick Mwenda, namba tatu kama mimi hapo kuniuliza nampanga Shabalala, Mohamed Hussein Shabalala. 4 na 5 Dickson Job na mwenzake Ibrahim Bacca. Namba 6 nitabeka kama kawaida Aziz Andabwile, lazima acheze kwa sababu mchezo aliotoka ametuonyesha kwamba ana uwezo fulani. Namba 7 kwa upande wangu mimi natembea na Pacome. Sawa? Namba 8 nitatembea na ule msema hapa Mudathir Yahya Abbas. Kwa sasa bado nina imani naye. Namba 9 lazima nitamweka Prince Dube. Namba 10 nitamweka Celestine Ukua. Namba 11 nitamchukua Kouma acheze pembeni kama kiungo ambaye anasaidia watu wa ndani. Kwa mimi binafsi yangu na timu hiyo ambayo mimi naweza nikaanza na hiyo timu. Sababu sijui Ndubuyeli amesafiri au hajasafiri. Kama kwa Ndubuyeli amesafiri maana yake ningalianza na nani? Ndubuyeli juu. Kwa sababu ili timu ipate balance, mshambuliaji mmoja ambao kaka ndani pale wa kuwavuta vuta mabeki. Sasa sijajua kama kasafiri au hajasafiri, sababu sijafuatilia sana hii safari kwa sababu kidogo nina mambo kidogo. Sijajua kama kaenda au hajaenda.
Kikosi chako umekitaja kwa uzuri, lakini pia sijaona jina la Max Nzengeli ambao alikuwa ni favorite player kwa kikosi cha Yanga. Kwa nini hukumwanzisha Max kwa wewe katika kikosi chako?
Ndio maana nakwambia ukiniambia kikosi cha kwanza nitapanga kile ambacho mimi nakiona, kwa sababu kuna Maxi, kuna Mzinze, na maana wachezaji wote hao ni wa Yanga wana uwezo. Wewe mniambia kikosi ambacho mimi nitaanza nianzaje? Kwa sababu huwezi kumaliza silaha zote kwa wakati mmoja. Lazima zingine ziweke nje ambazo za kusoma mchezo. Ina maana ataporuzi Pacome unamuingiza Maxi. Ataporuzi huyu unamuingiza, ndio kikosi ambacho mimi nimekichagua. Kwa sababu bwana, kwa mimi kwa mtazamo wangu nitakichagua kikosi ambacho mimi nakiona kinafaa kuanza nacho, ili kuna kina Musa Balakonte, kuna Boka. Wao maana yake ndio watakuwa kuangalia, je, walioanza wana makosea wapi wao wakamalizia.
Okay, timu imesafiri na kama mzungumzaji wa tawi umesema kwamba hukufuatilia kulingana na majambo binafsi. Una kipi cha kukizungumzia kwa uchache katika mechi hii ya leo?
Mimi cha kuzungumzia kwamba tucheze mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Tucheze mechi ya klabu bingwa kama tunavyocheza miaka yote. Tusidharau timu ambayo ipo mbele yetu, tuitolee macho kweli kweli. Tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kwanza. Mwisho wa siku tunavyokuja nyumbani tunakuja tuna kitu cha kujivunia ambacho tumetoka nacho. Tusicheze mchezo kwa sababu timu dhaifu, siji na hiki na hiki, tukaja kupata matokeo mabaya, tukasema tunaweza kumaliza mechi nyumbani, mwisho siku mechi ikaja kuwa ngumu, tukarudi kule kule kwenye kuchekana, kwenye kutiana aibu. Mimi binafsi yangu naiombea timu yangu leo ifanye vizuri kuhakikisha tunapata matokeo. Yaani hakuna tuambulie tasari ili tunavyokuja nyumbani Benjamin Mkapa tuje kumaliza mchezo, tuende katika mchezo ambao unaofuata. Hayo ndo malengo makubwa kama ya kwangu mimi kama timu, kama viongozi wa timu.
Okay. Hivi nyinyi wazungumzaji wa matawi unakuwa mnapata nafasi gani ya kukutana na viongozi wa Yanga kufikisha kero zenu, maoni yenu, na yanapokewa kwa asilimia ngapi na kwa mfumo gani?
Sisi bahati mbaya bahati mzuri Yanga tumetengeza mfumo kwamba mara nyingi tuna viongozi ambao wanakwenda kutuwakilisha kwenye vikao vya klabu, sawa? Unavyoenda pale unakwenda kama kiongozi wa tawi. Pale panapokuwa na vikao vya tawi, viongozi wanapokuja wao wanapata nafasi kuchangia. Kwa hiyo siku wanachangia, kwa sababu hamwezi kwenda kwenye kikao mkapata wanachama wote mliokuwa pale kutoa kero zenu. Na imani wale ambao wanapata zile kero kwa hapo sehemu usiku wanatoa zile kero zao ambao wanaziona katika mfumo mzima wa Yanga. Lakini na imani sisi kama Yanga viongozi wetu wasikivu, na ndio maana kwenye majambo yetu mengi tunafanikiwa kwa sababu viongozi wetu ni wasikivu. Tukiwaambia kuna hili aliko sawa, hili aliko sawa, ndio sisi tunakwenda vizuri, kwa sababu sisi tuna sehemu ambapo tumeandaa kwamba kila Tukiwa na jambo letu tutakutana na viongozi na wanachama, viongozi na wanachama ili kujadili. Kwenye jambo zuri tunalirekebisha, tunalienda nalo, kwenye jambo baya tunalirekebisha ili kuifikisha Yanga kutoa hapa tulipokuwa kuelekea mbele kabisa, kama walivyosikia Yanga mpaka kila siku inazidi kupanda thamani kwa sababu ya maelewano ambayo wanachama na viongozi wao. Ndio ndipo tulipokuwa sisi sasa hivi.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga Afrika, kila mwana Yanga, kila Mtanzania mpenda mpira, timu ya kwanza Tanzania leo ndio inaanza kutupa kilata ya kwanza Yanga Afrika. Kila mwana Yanga dua alielekea Angola kuhakikisha Yanga Afrika tunapata matokeo, kusaka mafanikio ya klabu bingwa barani Afrika ili tuwe bora zaidi. Lazima tushinde mchezo wa leo kujenga confidence katika mchezo ambao wa marudiano. Kwa hiyo kikubwa dua, mwenye kuomba kipagani, mwenye kuomba kidini gani, ili mradi Yanga Afrika leo ipate matokeo saa 12 tuanze klabu bingwa kwa mafanikio.
Mimi niseme shukrani sana na tukuache ukiwa na amani na furaha na matarajio makubwa ya ushindi katika mechi ya leo.
Asante sana na karibu tena ndani ya Wakali wa Mzinga. Muda wote utakapojisikia kuja kufanya interview na Wakali wa Mzinga unaruhusiwa. Karibu sana Mzinga.
Shukrani sana. Okay, tupo katika hili tawi la Wakali wa Mzinga hapa maeneo ya Mzinga, lakini pia nakuambia starehe gharama. Tulokuwa naye hapa ni mwenyekiti wa tawi husika na alichokizungumza naamini kila mtu amekisikia na amekielewa. Mimi niseme tukutane mpaka siku nyingine. Shout out sana kwenu, bye bye.